بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442، katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. بإذن الله تعالى katika kikao cha leo tutaanza kuzungumzia adhkarun naum, adhkar zinazofungamana na Muislamu anapotaka kulala. Kuna dhikr ambazo zimethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakikana Muislamu aseme kabla ya kulala. قال حفظه الله: إن من الأوراد المباركة التي كان يحافظ عليها النبي الكريم صلى الله عليه وسلم كلما أوى في الليل إلى فراشه لينام. Katika nyuradi mubaraka ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akidumu kuzileta kila anapoingia katika tandiko lake usiku kwa ajili ya kulala. Ma thabata fi sahih عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها، حديثه iliyothubutu katika Sahih al-Bukhari, أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها asema أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أوى إلى فراشه كل ليلة جمع كفيه ثم نفث فيهما. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoingia katika tandiko lake kila usiku hukusanya viganja vyake viwili kwa pamoja, kisha akapuliza katika viganja vyake huku akisoma faqaraa qul huwallahu ahad wa qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas. Hizi sura tatu akisoma. Thumma yamsahu bihima mastata'a min jasadihi, kisha hufuta na kupangusa kile anachoweza katika mwili wake, kujifuta. Yabda'u bihima ala ra'sihi wa wajhihi wama aqbala min jasadihi, mwanzo huanza na uso na kichwa chake na uso wake na sehemu za mbele za mwili wake. Yaf'alu dhalika thalatha marrat, akifanya hivi mara tatu, bimaana akirejelea kitendo hiki tulichokitaja mara tatu. Mara ya pili pia aweka viganja vyake pamoja, asoma hizi sura tatu huku akipuliza, kisha akijifuta tena, iwaweka tena, kusoma akipuliza, kisha ajifuta katika mwili wake. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: فهذا تعوذ عظيم وحرز للإنسان. Ikiwa ni ulinzi wataka wa Allah, basi huu ni ulinzi mkubwa wa utaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika ni hirz, bimaana ni hifadhi kwa Muislamu wakati anapokuwa amelala. Wahafidhun lahu biidhnillahi min an yamassahu fi manamihi makruh. Na ukifanya kitendo hiki kwa namna alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Biidhnillahi ta'ala utapata hifadhi katika usingizi wako kutokamana na kile unachokichukia kikupate, au yanalahu sharrun au adha, na ni hifadhi kutokamana na wewe kupatwa na shari au udhia, au yusibahu shay'un min alhawami almu'dhiyati au alhasharati alqatila. Kadhalika ni hifadhi asije akapatwa na wadudu wenye kuudhi kama nge, tandu na wengineo, hata komba mwiko pia huudhi. Saa ingine watu huenda katika mahospitali kwa sababu labda kikomba mwiko kimeingia masikioni, kidudu kidogo tu kikaingia masikioni ikawa ni sababu ya kuleta nini, udhia. Au mdudu yoyote aweza kuja akakudhuru wakati wewe umelala, au vidudu vinavyokuwa sababu ya kuua kwa sumu waliokuwa nayo, nyoka na hao nge na wengineo. La siyama wal insanu inda naumihi yakunu ghafilan an kulli ma yaji'u ilayhi, haswa haswa mtu akiwa amelala huwa hajui kile kinachomjilia, maana yuko katika ghafla, hajui chochote ambacho humjilia wakati yeye amelala. Wa an jami'i ma yahduthu lahu, na hajui chochote kinachompata katika wakati ule amelala. فإذا اشتغل عندما يأوي إلى فراشه بهذا الورد العظيم والحرز المتين حفظ بإذن الله وكفي ووقي. Kwa akijishughulisha wakati anapokwenda katika tandiko lake kulala kwa huu uradi adhimu na hii hirz iliyo na nguvu, maana atafuta ngome na kizuizi kitakachomuhifadhi, biidhnillahi ta'ala atahifadhiwa na kutoshelezwa kutokamana na kila ambacho ni cha udhia kinachoweza kumsibu akiwa amelala. Walam yazal alayhi min Allahi hafidhun ila an yusbiha, na hata wacha kuhifadhika maadamu amesoma hizi adhkar, hata wacha kuhifadhika mpaka asubuhi pambauke. وهذا يؤكد أهمية محافظة المسلم على هذا الورد كل ليلة عندما يأوي إلى فراشه لينال هذا الحفظ ولتتحقق له تلك العناية والرعاية. Na hili jambo latilia mkazo umuhimu wa Muislamu kudumu katika uradi huu kila usiku anapokwenda kulala, ili apate hifadhi hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ili kuhakiki kule Allah Subhanahu wa Ta'ala kumuhifadhi katika usiku wake kama ule, basi ashikamane na hii dhikr, na ni jambo ambalo ni sahali kwa mtu yoyote kulifanya. Walillahi alhamdu wal minna, ni nadra kupata Muislamu hakuhifadhi hizi sura tatu, Suratul Ikhlas, Falaq na Suratul Nas. Hana isipokuwa ni akusanye viganja vyake, asome huku akipuliza katika viganja vyake, kisha ajifute mwili wake kuanzia kichwa, uso, sehemu za mbele na sehemu za nyuma, kwa kadri ya pale ambapo yaweza kugusa, basi na afanye hivyo. Biidhnillahi taala itakuwa ni sababu ya kumuhifadhi yeye kutokamana na shari yoyote ambayo yaweza kumpata mwanadamu akiwa amelala. Hili ni jambo muhimu sana. وقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحافظ على هذا الورد أشد المحافظة ولا يترك قوله في كل ليلة. Mtume صلى الله alikuwa akidumu sana katika hii dhikra, hawachi, kila usiku akifanya hivi. ومما يدل على عظم عناية النبي صلى الله عليه وسلم به, katika dalili ya kuonyesha namna Mtume salama alivyokuwa akitilia mkazo hili jambo, ma thabata fi baadhi turuq alhadith, ni kile kilichothubutu katika baadhi ya njia za hii hadithi, anna Aisha radhiyallahu anha qalat falamma ishtaka sallallahu alayhi wasallam kana ya'muru an af'ala dhalika bihi. Tizama, Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka alipokuwa mgonjwa katika yale maradhi yake ambayo alikufia, Alikuwa akimwamrisha Aisha amfanyie hivi, yani amwamrisha Aisha radhiallahu anha awe yeye ndiye atakayesoma kisha amfute katika nini, katika mwili wake, kwa sababu yeye alikuwa hawezi kwa yale maradhi yalivyomzidia. وثبت في الصحيح عنها رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان ينفث على نفسه في مرضه الذي قبض فيه بالمعوذات. Hii pia imethubutu katika sahih Bukhari na Muslim kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijipulizia nafsi yake, bimaana namna yake akifanya katika anapotaka kulala, katika maradhi yake ambayo alikufa alayhi salatu wassalam, alikuwa akijifuta mwili wake baada ya kusoma hizi muawidhat kama tulivyoeleza hapo. Falamma thaqula kuntu ana anfuthu alayhi bihinna, alipopata uzito Mtume sallam kuwa hawezi sasa kujifanyia mwenyewe, ikawa mimi ndiyo namfanyia. Faamsahu biyadi nafsihi libarakatiha, lakini nikimfuta humfuta kwa mikono yake yeye mwenyewe, kwa sababu mikono ya Mtume sallam ya nini? Yana baraka. Mikono ya Mtume sallam yana baraka, kile anachokishika Mtume sallam ana baraka. Na hii ni hasa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asije mtu leo akatuambia mikono yake na baraka eti ajiweka daraja sawa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa usije leo ukajifanya tembea na mikono yako hivi kama mchawi. Kuna nini? Ati njoo nikufute na baraka. Huna baraka yoyote wewe. Wewe una maradhi wewe. Tena hawa mara nyingi ndio waambukiza maradhi hawa, kwa sababu shikashika watu huku na nini. Hakuna yoyote ambaye ana baraka katika mikono yake, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake alayhi salatu wassalam. Wacha watu wa leo, hata Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah, na Umar na Uthman na Ali radhiyallahu anhu majma'in, na wengineo katika masahaba, hakuna hata mmoja aliyedai baada ya Mtume sallam kuwa mkono wangu na baraka ndo hapa, sikuwekea kitwani mkono wangu we basi mambo yako kwisha. Au hankachifu yake kama wanavyoitakidi baadhi ya makundi ya mashia kuwa akijifuta lile jasho lake basi akikupa wewe kwisha mambo yako wewe. Jamaa watakuomba kweli kweli, niuzie niuzie, lakini wajinga ndio waliwao. Kitambara yani kimenunuliwa dukani, kisha kikafutwa jasho la mtu, kisha kiwe na baraka. Sasa baraka gani? Mbona jamaa tufanya na wajinga kiasi hiki bana? Halafu mtu yuko tayari atoe pesa kwa ajili ya kununua kile kitambara ili akiweke nyumbani kimtilie baraka. Mulisikia wapi masahaba kwa mfano akimwambia Abubakar as-Siddiq radhiyallahu anhu baada ya Mtume sallam kuwa kuna kitambara labda njifutia nacho, watu wakiparikia wakipigania? Hakuna jambo kama hili. Hili ni hasa kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallam. Kuna watu wataka kujiweka wao daraja sawa na Mtume Muhammad sallam. Hatuwapi daraja hiyo hata siku moja, itabakia na mtume wetu peke yake. Kwa usije wewe ukataka kujitia kwenye daraja ya mtume wetu sallam. Hii ni yake yeye peke yake special. Kwa ukija wewe ukisema yako pia mimi kama mtume, wewe hii daraja huwezi kuifika hata ukafanya nini. Hii ni daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hakupewa yote mwingine katika huu umma baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hapa ndiyo maana Aisha radhiallahu anha akawa achukua mikono yake mwenyewe Mtume sallam akimfuta, kwa sababu mikono yake alayhi salatu wassalam ina baraka alayhi salatu wassalam. فكان صلى الله عليه وسلم يحافظ على هذا التعوذ إلى آخر حياته ولم يتركه حتى في مرضه الذي مات فيه. Mtume salama hii dhikri hakuiwacha mpaka mwisho wa maisha yake, ameendelea hivi hivi hata katika yale maradhi ambayo alikufia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. فيأمر عائشة رضي الله عنها أن تمر يده إلى على جسده. Mtume salama akimwamrisha Aisha achukue mikono yake, wakati ule alikuwa na uzito hata kuinua mikono yake, akimpitishia katika nini mwili wake, liadami tamakkunihi min fi'li dhalika bisababi almaradhi walwaja', kwa sababu Mtume salama alikuwa hawezi kufanya mwenyewe kwa ajili ya maradhi na maumivu aliyokuwa nao alayhi salatu wassalam.
Wa qawlu Aisha radhiyallahu anha fi alhadith kana idha awa ila firashihi, ay idha raja'a ilayhi, akirudi katika tandiko lake, wa dhammahu firashuhu, ikawa lile tandiko lake asha lala juu yake, wa dakhala fihi, ameingia katika tandiko lake. Wa minhu almawa wa huwa almakanu alladhi ya'wi ilayhi alinsan, inatokea na neno almawa, sehemu ambayo mtu huregea akajiweka ndani yake. وقولها كل ليلة فيه دلالة على محافظة النبي صلى الله عليه وسلم على هذا التعوذ في جميع لياليه. Hapa Aisha akasema kila laila. Hapa kuna dalili ya kuwa Mtume sallam hili jambo alikuwa akilifanya kila usiku, haliwachi alayhi salatu wassalam. Wa qawluha jamaa kaffayhi ay dhamma yadayhi wa alsaqa ihdahuma bil ukhra, alikuwa akikusanya viganja vyake namna hii, kishikisha huku kulia na kushoto pamoja, si kusoma huku kwa mbalimbali, la, pamoja. Mtume sallam alikuwa akikusanya pamoja hivi. Wahuma maftuhatani ila jihati wajhi, vikiwa vimefunguka vikielekea nini? Uso wake. Liyubashira an-naftha fihima, ili moja kwa moja apulize katika viganja vyake. Wa qawluha thumma nafatha fihima ay liyadaini, kisha upuliza katika mikono yake miwili. Wa nafthu shabihu an-nafkhi wa huwa aqallu min at-tafli. Nafth imefanana na mtu kupuliza, na ni chini ya taftafil, ni kule kutema mate. Lakini hapa huwa khuruju alhawa min alfami ma'a shay'in yasir min arriq, ni kule kutoka upepo katika mdomo ukipuliza pamoja na mate kwa mbali, yani ukawa wapuliza, si kutema mate, yani wapuliza na mate kwa mbali. Unaposoma wajipulizia katika nini? Viganja vyako. Wa qawluha thumma masaha bihima mastata'a min jasadihi, kisha baada ya kupuliza katika viganja vyake anaposoma hizi sura hufuta kile anachoweza katika mwili wake. Fihi dalilun ala anna sunnata an yamsaha biyadihi mastata'a mashahu min badanihi, na hapa kuna dalili ya kuwa ni katika sunna kufuta kwa viganja vyake kile anachoweza kukifuta katika mwili wake afute. Wa mimma yanbaghi an yu'lama huna, kuna jambo muhimu hapa takana lifahamike, anna masha alwajhi walbadani khasun bihadha almawtin, kule kufuta uso, kufuta kiwiliwili ni hasa katika sehemu hii. Kwa usichukue wewe sehemu hii ukaipeleka kwingine. Kuna wengine akisikia adhana yeye ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, afanye vidole vyake vya gumba, na mnafikiri mshaona baadhi ya watu wafanye hivi, afanye vidole vya gumba. Kuna mmoja ami mtu hata si msomi, lakini anasema ni mwana mtu yafanye hivyo. Kwa nini wewe wafanye hivyo? Asema hajui sasa aeleze sababu, asema niko tayari kutoa macho yangu kwa ajili ya Mtume sallam. Yule bwana akamwambia Mtume hana haja na macho yako, yaona uchafu wote huko, kila mahali uenda kuangalia uchafu uchafu, yaishi UK, kitoka tu una balaa pale, macho yako hana haja nayo. Nani aliyekuambia kwa dalili gani kwa watu wafanye hivi? Na wengine anapomaliza kuswali utamuona yuko pale pale amekaa ajifutafuta. Kwa nini wafanye hivyo? Wasema sijui nasoma Alam Nashrah kisha nafuta mwili wangu. Kilichothubutu kwa Mtume sallama kitendo hiki ni pale anapotaka nini? Kulala. Kwa usichukue dua ya chooni kuingia chooni ukaiweka kuingia msikitini. Sio mfahamu eh? Wewe waingia msikitini, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wa hapa kuna khubuth wal khaba'ith. Hapa ni Allahumma ftah li abwaba rahmatika. Hapa kuna rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukienda chooni useme Allahumma ftah li abwaba rahmatika kisha uingie na mguu wa kulia, ufanye hivyo? La, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, kisha uingie na mguu wa kushoto, si hivyo? Hivi ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa usichukue vitu vya huku kavitia huku, vya huku kavitia kule. Na mara nyingi watu waingia katika bid'a kwa kitendo kama hiki. Akachukua mahali ambapo sipo akaika, mbona afanya hivi, lakini kule sasa kule fanya, lakini hapa si sawa. Mnifahamu nafikiri. Hii ni hasa katika sehemu hii. Wala yasihu an yuammama fi kulli dhikrin au dua, wala sio sawa ukaeneza hii hukumu katika kila unapomtaja Allah na kila unapoomba dua wewe wajifutafuta tu. Haa, walam yathbut ani nabii sallallahu alaihi wasallam fi dhalika hadithun, wala haikuthubutu hadithi kutoka kwa Mtume sallam mbali na hapa kuwa kuna sehemu nyingine ambayo hujifuta. Walihadha qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala sema wa amma mashuhu wajhahu biyadayhi falaysa anhu fihi illa hadithun au hadithan la taqumu bihima hujja. Kule mtu kujifuta uso wake kwa mikono yake, haswa akishaomba dua. Kuna wengine wakishaomba dua akimaliza afute nao uso. Hii haikuthubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, haikuthubutu. Ingawa wako baadhi ya wanaoviona wamekwenda kuwa yafaa kwa sababu kuna baraka katika ile dua unayoiomba na watarajia rahma kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukadha, lakini ukweli ni kwa haikuthubutu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ubora ni kule kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna ubora kama kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amefanya, wewe fuata nyuma; hakufanya, wewe wacha. Huwezi kuwa mcha Mungu wewe zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huwezi kabisa, hata ukafanya nini. Tuseme Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema baada ya swala tasbihi yafanywe hivi kwa idadi hii 30 na kadha, 30 na kadha, 30 na kadha. Wewe ukasema mimi nitafanya 100, mimi nitafanya 100. Hatujui sisi ni kwa nini Mtume sallam ametuelekeza kufanya ile idadi aliyoiweka. Kwa sisi tushikane na ile ile idadi. Haiwezekani kuwa mimi na wewe twamcha Mungu zaidi kuliko Mtume Muhammad sallam kabisa, hatuwezi. Sasa wewe katika zile adhkar muqayyada fanya vile vile kama Mtume, kisha baada ya hapo sasa ukiwa watembea fanya tasbih 10,000, nani atakwambia kitu? Fanya mpaka uchoke, hakuna mtu atakukataza. Lakini kama kwa mfano baada ya swala shikana na vile vile alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo fanya adhkar, kukatazwa kwa idadi ambayo haina kisheria, haikuwekwa ya mipaka mutlaqan. Leta tasbih unavyotaka, mswalie Mtume sallama unavyotaka kwa wingi sana, kila ukimswalia wazidi kupata thawabu. Lakini ukisema kwa mfano baada ya swala Allahumma salli wa sallim ala, tena wengine wafanya kuhusu sayyidina, ukiangalia yule Wahabi yule, unaona yapinga yule. Si kupinga, sisi twasema wewe si mcha Mungu zaidi ya Mtume sallam na masahaba. Lau kama ingelikuwa hili jambo lipo angetufundisha Mtume sallam, ama kuna makosa angekwambia hivyo. Sasa wewe wataka kumswalia Mtume sallam baada ya si mahali pake pale. Haya ndiyo yale aingia msikitini, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Wewe kwa mfano umeketi darasani, hata katika shule, manake wengi wapenda shule, wacha tuwatolee mfano huo. Mwalimu asomesha hesabu, wewe umeketi na kitabu cha geography. Mwalimu asomesha hesabu, wewe umeketi na kitabu cha geography. Akwambia ondoa kitabu hicho, maana yake kitabu cha geography hakifai, hakuna somo hilo. Hilo somo liko, lakini ikifika wakati wake toa kitabu cha geography, sasa hesabu. Na ndio maana wengine hupata sufuri katika hesabu kwa mambo kama haya. Na pia katika dini ndio maana wengine hawapati thawabu kwa mambo kama haya, sababu apeleka dhikr mahali ambapo sio pake. Mmeelewa? Sijui, si kupinga kumswalia Mtume ni kuwa hapa si mahali pake. Na wengi kama nilivyotaja mfano huu hapa mwanzo, waingia katika bid'a katika mlango huu, ukapeleka kitu mahali ambapo sio pake. Hivyo waweza kwenda chuoni kusoma Qur'an. Sasa mtu asoma Qur'ani kule, asoma Qur'an chuo huku waoga, mtu akakwambia shekhe, uko chooni huko, si mahala pake. Maona watu wankuwapinga mpaka Qur'ani. Subhanallah, Qur'ani pia yapingwa. Hakukupinga, ukitoka keti soma Qur'ani juzu 20, nani atakukataza? Lakini hapa si mahali pake. Sio muelewa.
Hii mifano mmeitoa ili muelewe. Isije mtu akakuviringa kwamba wewe wapinga kumswalia mtume. Hatupingi. Lakini hapa si mahali pake. Hapa Mtume sallam ametuwekea utaratibu. Huu ntuwekea. Sisi tuufuata huu utaratibu. Sasa ukishamaliza ule utaratibu wa Mtume sallam ushaisha, watoka wenda zako, endelea kumswalia Mtume sallam. Swalie Mtume sallam, endelea siku nzima mswalie Mtume. Ajri ngapi utapata? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Thawabu ngapi utapata kwa kufuata amri hii ya Allah subhanahu wa ta'ala? Nyingi sana. Tayeb, turudi hapa. Qala wa qawluha yabda'u bihima ala ra'sihi wa wajhihi wa ma aqbala min jasadi. Mwanzo yuanza na kichwa chake, kisha uso wake na sehemu ya mbele ya mwili wake. Fihi bayanun anna sunnata an yabda almuslimu bi'ali badanihi. Hapa tupata faida kuwa katika sunna ni kuwa yule Muislamu anapofanya sunna hii ya dhikri hii katika kulala, aanze sehemu za juu katika mwili wake, kuanzia kwenye kichwa. Fayamsaha ala ra'sihi wa wajhihi wa ma aqbala min jasadihi, atafuta kichwa chake, uso wake na sehemu ya mbele katika mwili. Thumma yantahi ila ma adbara minhu, kisha atamalizia sehemu ya nini, ya nyuma katika mwili wake kufuta. Wasunnatu an yaf'ala dhalika almuslimu thalatha marratin ta'assiyan birrasul alkarim sallallahu alayhi wasallam. Na sunna ni mtu alifanya hili jambo mara tatu akiwa amuiga mtume wake kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma inna surata alula min hadhihi suwar althalath. Hapa Sheikh Abdul Razzaq jazahu Allah khairan ataeleza kwa kifupi tu hizi sura tatu maana yake nini. Na hili pia ni jambo muhimu sana watu kulielewa, kuelewa maana ya kile anachokisoma mtu. Kwa hiyo hapa ataeleza hizi sura tatu kwa kifupi, lakini kwa kifupi sana.